Na mtazamaji wa TimamuTV, leo hii nakuletea exclusive interview inaongozwa na mimi Pablo Mlatini, ila kitu kikubwa au kitu kipya kwako nakuletea moja kwa moja kutoka studio zetu za Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Leo tuko kwenye studio zetu, kwa mimi najidai hapa najimwaga mwaga. Niko na mshikaji ambaye ni director wa ngoma mbalimbali, ameshafanya singeli, ameshafanya bongo flava, jamaa anajulikana kama Pizzo Mtena. Anapata kufunguka mengi kupitia kwenye exclusive interview inayofanyika live kabisa kupitia studio za Timamu Television. Kumbuka Uber ndio wajanja wetu ambao wanasababisha mimi na wewe tunang'aa hapa leo hii, kwa sababu kwa usafiri rahisi na wa haraka wanatumia Uber. Usisahau, nenda sasa Play Store, download app yao. Then baada ya kudownload app yao hapo unadondoka kwenye menu. Ukishaenda kwenye menu, mtazamaji wangu ambao unaangalia TimamuTV, unaenda sehemu moja imeandikwa payment, mambo ya shilingi shilingi mafalanga. Pale kwenye payment ukisha click achana napo, dondoka kwenye promo code. Kwenye promo code pale nenda kaadi neno TimamuTV, basi kwa namna moja au nyingine utapata kusafiri bure kabisa kwa gharama shilingi 6,200 kama ndo mara ya kwanza utatumia usafiri wa Uber. Bwana Pizzo Mtena, karibu sana mzee.
Asante sana, nashukuru sana.
Ya bwana, nataka kitu kimoja kwanza nikifahamu mzee. Kipi kimekushawishi ukaamua uwe director na sio mwimbaji?
Sana sana. Mimi kusema ukweli, kwanza mimi siri ya watu kama wafahamu, mimi nilikuwa naingiza nyimbo kwenye simu. Baada ya kuwa naingiza nyimbo kwenye simu, siku moja ofisini kwangu akatokea mshikaji akaanza kufanya kazi. Kadri alivyokuwa anafanya ile, nikaona mbona kumbe hii kitu iko hivi, iko hivi, hata mimi naweza kufanya. Yeah.
Ngoma gani ya msanii wa Bongo Flava ya kwanza kushoot kwenye maisha yako?
Ngoma ya kwanza ya msanii wa kushuti ilikuwa ni mtu mmoja anaitwa Boy Kitila.
Boy Kitila.
Boy Kitila ni underground.
Ni underground kipindi hiko.
Huyu jamaa alikuwa anasimamiwa na Barnaba.
Sasa tukirudi huku, changamoto zipi madirector wachanga wanakutana nazo ili kuweza kutoboa?
Yeah. Madirekta wachanga wanakutana na changamoto nyingi kwa sababu wanakuwa hawana msaada.
Ndio tatizo kubwa.
Msaada hakuna, hakuna kabisa msaada.
Lakini kuna story mzee kwamba madirector na madirector wenyewe kwanza hampeani kazi, hamuelewani, kwamba dami nimpe Pizzo afu mimi mtu fulani, hapana.
Ni kweli. Yeah, hiyo ni kweli.
Yaani hata kama mimi nina kazi 100 niko tayari kukumbatia, lakini sio nikupe wewe.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Shida nini kwenye hilo?
Shida ni ipo sehemu moja kwamba kila mtu anataka aonekane yeye kwamba bwana
Ubinafsi.
bwana mimi na hivi na hivi, kwa sababu unajua credit kwa sisi Bongo, credit ndio kitu ambacho kinakupa wewe, kinakufanya wewe upate uwe na maisha.
Sure.
Umeelewa? Kwa sababu huwezi ukaja ukasema umefanya bwana mimi ndio nimefanya kitu fulani, unajua?
Wakati watu wakioni.
Kwa sababu kwa mfano hata ukija kwenye nyimbo ya Harmonize Matatizo, sawa, wewe nyimbo ya Matatizo unahisi kafanya nani?
Ngoma tunaangalia, sio Tanzania tuna kaida moja. Tunaweza tukaangalia mziki lakini usidili sana na director.
Okay, ile kafanya Pablo, ile director Pablo. Lakini asilimia kubwa ile kazi nimefanya mimi.
Lakini kwa sababu Pablo ni title yake na ni kazi yake,
Kwa sababu ni kazi yake, wewe uweze kuonekana. Kwa hiyo credit ile mtu hawezi, hata kama akihojiwa kesho hawezi kukwambia bwana hii video ilikuwa hivi.
hawezi kukupa.
Yeah.
Nataka kujua, tumeifahamu kwa ufupi sana historia yako, mishemishe zako.
Yeah.
Game kwa upande wako sasa imekaaje kama director ambaye watu wanakutambua na ushafanya tayari kazi nyingi
Kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwanza naweza nikasema sikutoka kwenye maisha mabovu sana ya kuwaso na siku na Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba game imekaa vizuri kwa sababu kazi nafanya, umeona, na mipango mingine inakwenda.
na maisha mazuri sana? Yeah.
Subscribe hapo sasa hivi.
Mpaka sasa hivi mafanikio gani uliokuwa nayo kwenye kile ambacho nakifanya hasa kwa upande wa director?
Kiukweli mimi toka nimeanza sijawahi kuwa na sijawahi kufanya kazi kwa mtu hata siku moja.
Ndio.
Ya, mimi nina ofisi yangu na nina kila kitu changu mwenyewe.
Yaani kwamba inawezekana leo hii ukifika ofisini mzee unaitwa boss.
Ya, yani kitu nikikiacha kwenye desktop ina maana nikirudi na kikuta pale pale.
Tufanye nini ili tuwe wakubwa madirector kibongo bongo?
Ya, nafikiri kikubwa ni kazi. Kikubwa ni kazi na bidii na heshima pia. Kwa sababu kama huna heshima huwezi kufika popote. Kama huna bidii huwezi kufika popote. Umeelewa? Kwa sababu kama wewe ukiongeleka ni mtu wa kuchelewesha kazi, inamaanisha kwamba watu kitu kina huyu bwana huyu.
Wataona miayusho.
Kuna
Umeshawahi kula pesa ya mtu afu mwisho wa siku kufanya kazi yake mzee?
hilo nafikiri watu wote wanaelewa hilo swala kwamba mimi sijawahi kumpango huwa hicho kitu hakipo.
Sasa turudi. Sasa hivi mzee unashuti tena vimeo vya harusi au umehamia tu kwenye mziki rasmi?
Mimi kazi yoyote napiga. Kazi yoyote na juzi tu.
Harusi gani ambayo imekulipa kuliko harusi zote umewahi kufanya?
Harusi kuna mtu mmoja anaitwa Hija Yange. Ya huyo harusi yake kwa kweli ndio imenilipa sana.
Umepiga mzigo kama wa shilingi ngapi hivi?
Nilipiga kama milioni 4 hivi na 500,000.
Bwana hatari. Kibongo bongo, area gani ambayo unahisi kwamba nikienda kufanya video ina location nzuri na enjoy ya mazingira yaliyokuwepo?
Nafikiri ni Arusha na Lushoto Tanga.
Arusha na Lushoto. Ni ile kijani tu na ule ubaridi au kuna kingine cha ziada utakifuata?
Hata hali ya hewa pia ni nzuri pia.
Maana Arusha kuna watoto fulani wale weupe mzee. Usije ukaona mwambia Dula amefanikiwa alafu kwa upande wako na wewe ndo maradhi yako.
Hamna, sisi tunachomshukuru Mungu tulikimbia huko, huko tuliachana napo tukaamua kuoa mapema.
Ndio. Kwa hiyo mzee sasa uko kwenye ndoa, una watoto wangapi nao?
Ya, kwa hiyo tuna ya, mimi na mtoto mmoja tu anaitwa Faisal.
Ugumu wa kumiliki kampuni yako au urahisi uko wapi tofauti na kuajiriwa na mtu?
Ugumu wa kumiliki kampuni ni pale kwamba unakuwa unaumiza akili sana ili kampuni yako iweze kwenda mbele.
Sure.
Tofauti na ukiwa unafanya kazi kwa mtu, ina maana wewe utakuwa unafikiria kwenda kazini asubuhi na kurudi nyumbani. Utakuwa unafikiria kutanua akili yako kwamba bwana hiyo vipi, niwe nifanye vipi. Yeah.
Unasaidia vipi madirekta wachanga ili nao waje kuwa kama Pizzo?
Mimi ni bingwa wa kusaidia madirector wengi.
Ya, tutajie wawili ambao sisi tunawajua ambao umewasaidia.
Niliokutajia wote hapo Nicholas Dewabeli. Sawa.
Yeah. Mpaka sasa hivi una video ngapi kabatini ambazo kikao unasema huu ni mkono wangu?
Video tu ambazo hazijatoka ambao unakuja kuwaumiza sana watu. Kuna video ya Beka Title ipo. Alafu kuna video ya Mr Nice ambayo tumeanza Zanzibar na bado tunamalizia hapa. Alafu kuna video ya Shebilavu na pia kuna video mpya ya Amini inakuja. Hizo zote zipo tu kabatini, yani tunaangalia upepo tu ukoje, afu baada hapo tukifumua tunafumua kweli.
Tunalipua. Tuishie hapo mzee, mimi niseme shukrani kwa muda wako.
Ya, ila pia mimi ningependa kuwaambia mashabiki wote ambao wanamfuata Pizzo Mtena sana, mimi naweza kuwaambia kitu kimoja kwamba nafikiri kuanzia kwenye tarehe 1 mwezi wa 3 Mungu itakuwa inaitwa Skills Record,
Yeah. Maeneo gani itakuwepo studio mzee?
itakuwa ni Tabata Aroma.
Tabata Roma.
Ya, nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana kila la heri. Shukrani. Bwana nimemalizana na Pizzo Mtena.
Inshallah.
Jamani, ni kama alivyotokuambia kwamba 2018 mwaka kwake wa maangamizi. Anakuja na audio studio kikubwa. Wewe kama msanii unaweza ukamfollow Instagram, anatumia Pizzo Mtena, ukajua kwamba unaweza ukapata vipi nafasi.
Yeah.
Tuwezi kujua. Niseme sina la ziada kutoka hapa kipande cha Mbezi Beach jijini Dar es Salaam kwenye studio za Timamu. Kikubwa usitoke hapo ulipo kwa sababu tuna vitu vingi na safi kwa niaba yako mtazamaji. Chao, tukutane muda mwingine.